Tuanze na wanafunzi. Unawakuta wanafunzi wanasoma madarasa nzuri, lakini wao nyuso zao zimejaa weusi, hazina nuru kama alivyokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Utamkuta mwanafunzi ajua nasaba ya wacheza mipira, kikosi cha Simba kilichocheza juzi, akijua mmoja baada ya mwingine. Mwanafunzi tena akatoka darasani aje huku, badala ya kuwa mwanafunzi awa ana kitabu cha muraja, awa ana kitu cha kumfanya yeye hata abiati za mutuni. Sisi tumewekewa nyimbo na mashehe zetu, mutuni hizi, kwanza Akida Awam, ukitoka Akida Awam waja Riyadhu Sibyani, ukitoka Riyadhu Sibyani waja Aqida Suluki, vyote hivi ukitoka huko waja Alfia Ibn Malik. Hivi ndio nyimbo ambazo tunatakiwa sisi wanafunzi tuwe twaimba, lakini tumekuja tukiingia kwenye hizi madrasa tukikaa, wale wanaotoka hakuna mazungumzo zaidi ya mazungumzo kuhusu mipira. Wanajua nasaba za wacheza mipira, wamenunuliwa shilingi ngapi, wameuzwa kwa bei gani, kauzwa kwenye timu gani, kachukuliwa. Sasa hii inatukorofisha akili. Tumekaa tukishauriana kila tunapokwenda, watazame hao waumini wanaoswali. Nenda katazame, mtu akitoka nikatoka kuswali tambua inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini akitoka hana anachokisema, hajui hata mtu kwamba yale maneno yake ataenda hukumiwa nayo, hajui ule muda kwake ni kitu cha thamani, wapoteza muda watu bure. Majengo yaliyokuwepo ni sawasawa, hata hao wenzetu waliosoma au mashehe waliosoma hawajawahi kuyasomea majengo mazuri, lakini waliomo ndani ya majengo hayo kwa kweli tumeshindwa, na ndio maana tumeshindwa kujiunga na madarasa yote. Tuna miezi miwili tumekuja tunatafuta pa kwenda, tuko humu Tanga tunatafuta pa kwenda. Hiyo ndio changamoto yetu shekhe.
أيها الشيخ، والله هو الحق والحقيقة ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم عنه: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. هل تقدر أن تقول أن زمننا هو زمان العلم والدين في تكوين الإسلام؟ علماؤنا من الصحابة رضوان الله عليهم والتابعين وتابع التابعين، هل هناك من سار بمثل هذه السيرة؟ قال عليه الصلاة والسلام: العلماء ورثة الأنبياء، وهذا يعني أمور الدين وراثة هذا يورث هذا. العلماء ورثة الأنبياء، وهذا يعني أمور الدين وراثة هذا يورث هذا. الرسول أورث الصحابة، والصحابة أورث التابع وتابع التابعين. فمن الذي أورث هؤلاء يا إخواني؟ أصبح المسلمون على صفة اليهود، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. ويقول الرسول: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. فمن أسلم اليوم من علمائنا وشيوخنا من هؤلاء؟ إذا نرجو بعد معرفة هذه كلها أن نسلك سيرة القدماء ونترك هذه الأمور كلها، وإلا والله نبقى على خسارة وندامة يوم القيامة، مع ظننا على الحق وليس كذلك، كما قال تعالى: هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا، والله المستعان على كل ذلك.
Naam, asema shekhe, naomba na mimi niongeze neno. Aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya kweli. Mtume alituambia baada ya alislamu ghariba, Uislamu ulianza kigeni, yani ulikuwa haujulikani, wasayaudu ghariba kama bada, na utarudi kama ulivyokuwa. Watu sasa hivi hawajui masala ya dini baada ya kuwa zamani mashehe zetu walishayafundisha, warudi katika kutokujua. Asema hivi, shekhe, utaweza kuniambia kwamba zama hizi Wa ilmu kwa hawa tunaowaona ndani ya mitandao wakasimama wakawatukana mashehe. Hivi ndivyo upokezi ulioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wanasimama watu ambao ndio waambiwa wanawazuoni, mtu hajali mwanawachuoni ana cheo gani, ana sifa gani, ana nafasi gani, ana elimu gani, asimama aropoka, atukana atakavyo, alafu kisha yeye ajiona ati ndio mwanawachuoni mkubwa, ajiona ndio kafika, ajua sana. Hivi nani mrithishaji? Ndivyo maswahaba walivyoturithisha. Hii misikiti iliyojengwa pamoja na madarisi iliyoko, hizi zimekuwa sasa hivi ni kama vile mfano wa Mayahudi. Uislamu sasa hivi umekuwa ni sawa na Mayahudi tulivyo, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Utaona, ukiwaona kwa mtazamo wa nje utahisi wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Na ukitaka kujua hivyo, nenda BAKWATA, wapate watu wa BAKWATA, hebu waulize kuhusu misikiti. Msikiti ukianza kuwa mzuri, zamani kabla haujawa mzuri, wa kawaida tu, hakuna anayejali wala usikii ugomvi. Lakini nenda leo gonga pale, bisha hodi BAKWATA, uangalie kesi zilizo juu ya meza. Kila utakapokuwa utaambiwa msikiti ule pale, au ule msikiti una mgogoro nini, imamu hatakiwi pale nini, yule sijui mwenyekiti wa pale kamfanya hivi. Kila mmoja akatoa macho atazama dunia, wafanya hivi. Leo madarasa badala ya kuwa ndiyo sehemu ya kutawanya dini, sasa hivi madarasa zimekuwa ni vituo vya ubinafsi na anania. Kila mtu sasa hivi anavutia kwake, kila mmoja anaona mimi ndiye. Imekuwa sasa hivi kila mmoja na chama chake, yule ana chama chake na yule ana chama chake. Hakuna mtu ambaye anashikilia kuitangaza akhlaki ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa shekhe, sisi kilichotuleta hapa ni kuiepuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume atuambie, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi siwape taarifa ya wale wenye upotevu wa hasara ya matendo? Ni kina nani bwana? Alladhina, ni wale watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, matendo yao duniani ukiyatazama wewe binafsi, yeye anayefanya au na yeye amefanya yuko sawa sawa, akasimama akasimamisha masikio atukana akili ni moja, yule hana hafai. Mfano mzuri hili lililotokea juzi, kafa mmoja katika watu wakubwa mashekhe, katika jumla ya watu walioweka nukta ya la ilaha, lakini kasimama mtu, imekuwa ni furaha ya kufurahia msiba wa mwenzako, Muislamu mwenzako.
Illallah.
Tena afadhali ilikuwa ni mtu wa kawaida, twaambiwa kufa mwana wa chuoni mmoja ni hasara, afadhali wafe watu wa kawaida elfu wafe, lakini kuliko kuondoka mwana wa chuoni mmoja. Asimama mtu tena apiga na vigelegele, asimama mtu ashangilia, alafu kuwaita hawa ndio wanawazuoni. Sasa Mwenyezi Mungu alishatutahadharisha, siwape taarifa ya wale watu ambao wao wanaona kwamba wako sawa kimatendo, lakini wako upotofu. Ni wapi? Alladhina, ni wale watu ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, mwendo wao umepotea katika uhai wa kidunia, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna, lakini wao wanadhani kwamba wanafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Sasa hili lipo shekhe, tunalo na hasa huku mijini mwetu leo, kila utakapoingia, kila mmoja kashika ni taasisi. Mimi kama mimi na taasisi yangu, yule kama yule na taasisi yake, yule hamsemi yule yule. Tumekuja hapa tumezunguka tukihudhuria, yule hamwambii yule, shekhe yule kamgombeza yule, mwanafunzi yule asimsalimie yule. Sasa sisi tunakuja kujifunza akhlaki za Mtume Muhammad, mbona twaja twakatazwa tabia za Mtume? Tumekuta hatuwezi, tumeona tunyamaze. Sasa tuje kwako shekhe, tuelekeze tufanyeje ili tuweze kujiunga na sehemu tusome.
أوه. يا أهل الزكوية، لقد سمعنا ودرسنا ما ألقيتم إلينا.
البلد. أرجوكم أن تستريح قلوبكم ولا تشتتوها، ها؟ ولا تشتتوها. تلك الدنيا وإشارة على عالم وظالم. الإسلام هو إعلام السلام في كل وقت وحين، وغير ذلك ظلم على الناس في الدنيا والآخرة. اذهبوا وأريحوا أنفسكم، ثم نتحدث على أمركم إن شاء الله. نلتقي بعد صلاة الصبح.